Yes, mwanamichezo ni golikipa nambari 2 wa Young Africans Sports Club Ramadhan Kabwili ambaye anaonyesha shangwe kwa wananchi, shangwe kwake yeye. Hivyo ndivyo kipato huleta majivuno. Ramadhan Kabwili anakimbia na kikombe hiki. Yes, huyo ni Ramadhan Kabwili. Mtazame mwanamichezo, tazama hicho ambacho anakifanya kwa wananchi. Tazama, tazama mwanamichezo, tazama, tazama, tazama Ramadhan Kabwili. Anawapa raha, anawapa furaha wananchi. Huyo ndo Ramadhan Kabwili bwana. Kipato huleta majivuno mwanamichezo. Naam, nasi tunataka kukuletea kile ambacho kinajiri siku ya leo, na tunakwenda kwa wachezaji wa Young Africans Sports Club ambao wana fujo, wana vibe siku ya leo. Nitajie mwanamichezo mtu mwenye raha kuliko mwana Yanga. Nitajie, nitajie. Yes, hizo ndio shangwe za wananchi. Wanafurahia kile ambacho wanacho, wanafurahia kombe. Kutwaa ubingwa si jambo dogo. Wananchi wana raha kweli kweli. Kila kona ya uwanja, kila sehemu wananchi wapo leo. Dar es Salaam imebadilika rangi na kuwa kijani na njano. This is Young Africans Sports Club. This is Yanga. This is Tanzania. Mwanamichezo, kina nani wana raha kama wana Yanga? Nijibu, nijibu mwanamichezo. Basi Mpenja TV tupo kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kinajiri siku ya leo. Yes, Ramadhan Kabwili anakuwa nahodha wa kulibeba kombe hili, kwani yupo nalo kila sehemu, yupo nalo kila mahala.
Oh, in! Wow.